Jamani, mimi mnanilaumu bure. Hata mimi nilikuwa nawatafuta niwape huu mchongo. Yule boy ameingia kwenye 18. Sasa nisingeweza kutoka haraka haraka kumwacha, alikuwa na uoga. Ila nimemwacha kwenye chumba namba 12. Kwa hiyo nyinyi sasa kazi kwenu. Tunafanya nini, tunaanzia wapi? Ila msije mkanitosa kwenye mgao wangu jamani. Wote tunajua ile kazi ya milioni 800. Yule mtu ana madini ya almasi tumboni mwake milioni 800, sije tukageukana.
Hapo umefanya kazi nzuri Judi. Kwa hiyo yuko chumba namba 12, si ndio? Ah, oya vijana, si mmeshasikia yuko chumba namba 12. Kwa hiyo tunaingia, tunaenda kufanya kazi. Tunamalizana naye, tunamteka, tunaondoka naye. Haitakiwi uzembe huko ndani, tunaelewana? Ndio mkuu. Hakuna kulemba. Tukiingia huko ni kukiwasha Acheche Production.
Leo nimeamini kweli maisha kama nyeti za mbuzi, yani zinaenda mbele alafu zinarudi nyuma, kupanda na kushuka, alafu upepo ukizipuliza zile nyeti za mbuzi nazo zinabadili mwelekeo. Ndo maisha hayo yalivyo, mwelekeo unaweza kubadilika muda wote. Yani hilo ndo limenitokea mimi kwa vitendo. Mtu nimefanikiwa kama miujiza, yani kumbe meneja anajiweza kimaisha, ana mipango yake na ametokea kulala vyuka kimapenzi, kimahusiano. Asante Mungu Baba kwa kunijalia kiungo cha mwili chenye ladha. Hakika nimebarikiwa kuliko wanaume wote duniani. We nani unasumbua watu? Tupo kwenye utulivu sasa hivi. Watu tumetoka kuamka, tumetumika kweli kweli, tunataka kupumzika, tunagongeana vipi? Mpenzi wangu kanambia atarudi mchana mchana, anaenda kwake kupumzika, ajipumzishe kidogo na mwili kutokana na maumivu na mazonge alokutana nayo. Sio wewe, ni mnajua kama meneja wenu usiku nimempa kazi, atawasimulia baadaye, atawaambia baba yenu anaweza. Sasa usinisumbue kwanza, kingamuzi akifanyi kazi hiki mbiweka hapa kama bosheni akiwake, sioni chochote kwenye televisheni, karekebisha TV kwenye CCTV.
Naam, ni fundi hapa, nimekuja kukurekebishia vitu ninavyosema vina shida. Fungua mlango wala hakuna tatizo.
Ndo hivyo babangu, mimi tu kwanza nikuombe radhi kwa kupotezea muda, lakini ni lazima niseme kwa sababu siwezi kukaa kimya. Mimi mtu mzima baba na mambo yangu, alafu mwanamke, nitakaa hapa tu nikiwa na shida nikwambie vitu vingine vya ndani personal. Kwa hiyo baba, nilikuwa na shida kama 50,000 mkwe wangu, nisaidie 50,000, nilikuwa na shida ndogo ndogo tu za hapa na pale, kwanza niweze kuzimaliza babangu. Si unajua utu uzima kuna vitu havisemeki, aibu.
Hii kazi kweli kweli, kumekucha tu asubuhi mtu anataka 50,000, yani tembo tembo watano. Mama, kwani hiyo 50,000 wewe una shida nayo gani? Yawezekana labda hicho kitu unachokitaka kiko ndani ya uwezo wangu, naweza kukupatia.
Baba mkwe, nimekwambia ni mambo ya kike, the woman being terrorism management pilot. Jamani baba mkwe, mbona nataka tuvunjane heshima tena? We nimekwambia nipe hiyo hela, maswali yanaumizaga mwili, alafu mimi nataka kujibu maswali nachokaga baba, mdomo unauma kuongea sana. Yaani kichwa changu hakiko very sensitive kwenye kujibu maswali, niko kwenye kuuliza na kwenye matokeo. Kwa kama hapa twende kwenye matokeo baba, maswali yatatuchelewesha. Yaani nataka 50,000 nyooka.
Ah, sasa mama, unajua mimi sitembeagi na keshi, yani hayo maisha ni ya kizamani sana, nimeshavuka. Sisi ni watu wakubwa mama, pesa ziko benki. Kwa hivyo labda usubiri niangalie namna itakavyokuwa, na hivi mtandao nasumbua, sidhani kama leo unaweza kufanyika muamala, lakini ngoja tuangalie namna itakavyokuwa. Nikirudi kazini nitapita benki walau nikutolee hiyo 50,000, ila tutaangalia pia na mtandao.
Ah, okay, mtandao baba. Mtandao baba lazima usome. Sasa binti Nkalembwana ana shida wa mtandao wenyewe hujui kama na matatizo. Leo utasoma kwa sababu yangu. Yaani nataka nipewe hela, unagoma goma vipi mtandao? Nawapigia huduma kwa wateja. Baba, sasa ngoja nikushauri kitu. Wewe wala usihangaike, tutoke wote twende huko benki. Mimi mambo ya kusubiri babangu hapa nitaumwa mwili kama ninavyokuambia, yani siko very sensitive. Twende huko benki, kama unaenda kazini mimi nakusindikiza na kusubiri nje. Unamaliza kazi zako baba, tunapitia benki tunatoa hela. Mtandao kama unasumbua tunaenda kwenye mtandao mkuu, kwenye mnara.
Tunaenda kuongea na watu wa mnara walinzi warekebishe mtandao, tunarudi tena benki tutoe hela. Na shida baba.
Kweli kunya kilangaso. Mama kweli una shida. Hadi kwa watu wa mnara tena unaenda kuongea na watu wa mnara washe mnara. Mama una shida. Sasa mama tunaendaje wote kazini bwana? We mama nimekwambia vumilia. Mimi nitarudi mama yangu kipenzi. Nitarudi. Wala usijali, hiyo pesa utapata. Niamini mimi, hata kama mtandao utasumbua mimi nitajua nikopekope kwa rafiki zangu, nitakuletea hiyo hela. Ila nao nikiwakopa kama hawana tuwavumilie.
Baba mkwe hapo umenikumbusha kitu kwenye swala zima la kukopa. Tukope baba, mambo ya mtandao kweli yatatuchelewesha. Na kama rafiki zako wenyewe wanakuchelewesha, mimi nina njia, nina mbinu mbwinuke babangu. Mimi nakwambia sasa mambo digitali mtandao, unajua lazima uishi kidigitali babangu. Nashangaa una hela unaishi analogi. Tukope kwenye simu. Kuna mambo nakopa kwenye simu sasa hivi nakwambia, sema sasa baba nishakopa mitandao yote. Ile kopa X, shika X, X bomoa, zote nimekopa baba, wanadai nakwambia. Ila juzi hapa nimeingia kwenye mtandao nikaona kampuni mpya inaitwa Chupi X. Hiyo baba tukope hapa leo leo. Tukope tuna na wanaanzia shilingi ngapi sijui, tunaongea nao vizuri watatukopesha hata 50,000 ili kwanza mimi nifidie matatizo yangu.
Mama mkwe, umekwiva. Umekwiva mamangu mkwe. Yaani kazi mimi nayo. Ila raha jamani, yaani nyumba inakuwa mambo ni hivi. Mambo ni moto. Sasa mama mimi sikopagi kwenye simu bwana. Hayo mambo ya watu maskini wenye matatizo. Sisi matajiri bwana, kuanza kuweka taarifa zangu sina kopa, shika X kama hivyo unavyosema chupi X. Hayo mambo bwana hapana mama. Wewe endelea kuvumilia hadi jioni nitaporudi. Yaani hatuwezi kwenda kazini wote wala hatuwezi kukopa chupi X. Kwa mvumilivu mama. Mwenyewe la nayo sema tu inauma kutoa.
Dokta, hatuna muda wa kupoteza hapa. Huyu mtu kama tulivyokuambia, tunataka achane tumboni. Ana mzigo wa milioni 800. Unashangaa nini dokta?
Alafu mimi nilishanga nkajua nyinyi kina nani? Kumbe nyinyi majambazi. Nyinyi wazee wa mpelenyo mpelenyo Acheche Production. Sasa situongee vizuri, nyinyi mnajua mimi nani? Mbona mimi ndo kazi zangu hizo kwanza majambazi mkubwa kweli. Yaani majambazi nyinyi washanze kweli, majambazi wajinga sana. Yaani sijawahi kuona majambazi wajinga wajinga kama nyinyi. Sasa nisikilizeni niwape maisha wadogo zangu. Geukieni nyumbani kate gogo ili mchukue alimasi muondoke nayo. Tunaelewana? Hamwezi kuniangalia mtu mzima. Kalio langu kipindi na kata gogo naangusha vitu vizito. Geukeni huko nikate gogo. Geukeni nkimbie wajinga wenyewe.
Oh, mama, karibu sana. Nilipata taarifa ya ujio wako. Karibu nyumbani.
Mwanamke mchawi wewe, unamsalimia nani? Wewe mwanaisha hivi umefanya maisha mwanangu amekuwa magumu kwenye hii ndoa yake. Muangalie mtu mashavu makubwa kama unapuliza moto. Eti mama karibu, mimi mamako. Huna mama. Kama huna mama siuende kwenye vituo vya mama yatima ukatafute mama mlezi. We vipi? Hebu usichobokee nipishe mie. Mimi niko hapa kwa niaba ya mwanangu, niko kwa niaba yako.
Mama, yaani maneno yote hayo yanakutoka kwa sababu gani? Ehe. Basi nisamee, nisamee sana. Nisamee nilipokukosea.
Hakuna uliponikosea wala uliponikojolea nikwambie. Ila mimi nataka nijue tu uchawi unaotumia we mtoto uchawi gani? Uchawi unaokuweka kwenye ndoa hadi leo mtu una maajabu, umeolewa miaka 10 hujazaa. Hadi leo upo tu umeng'ang'ania. Mwanangu ameolewa umeenda kumfunga asizae. Ulijua ndio kipengele pekee mwanangu kuja kupata bahati ya kuwa na hizi mali za Mustafa. Sasa nakwambiaje? Nimekuja jipange. Ujipange, hii vita iliyokuja sasa hivi sio vita ndogo, vita nakwambia kama mvua za El Nino. Vita uko nakwambia, yani vita unawajua Gen Z wewe? Ndo sisi Gen Z wenyewe nakwambia tunaenda kumtoa mtu Ikulu tunavamia. He. Wewe subiri uone hii show itaendelea humu ndani. Huyo mwanaume atajipanga vizuri naye kwa wake wake wengi atajifunza kwamba anatakiwa achague mwanamke mmoja amuoe atulie. Kwa kipi anachohangaika nacho kujiolea wanawake wengi wengi, wanawake wengine amueleweki, uchawi mtupu humu ndani.